Tarehe 31 mwezi wa 8 2021 ina kichwa kinachosema Mbunge Mwakagenda anukuu vifungu vya Biblia akizungumzia ishu ya Askofu Gwajima. Mbunge Mwakagenda anukuu vifungu vya Biblia akizungumzia ishu ya Askofu Gwajima. Amen. Na mimi nimekaa nimeiangalia hiyo clip, ina dakika 3 na sekunde 19, na nilikuwa natafuta kifungu baada ya kifungu na usahihi wake kwa mjibu wa hoja husika, na ninataka kujibu. Kwa hiyo mimi title ya clip changu hiki ni majibu kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda na maandiko aliyopotosha bungeni. Majibu kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda na maandiko aliyopotosha bungeni. Sijasema aliyonukuu, aliyopotosha. Na kama nilivyosema, iko miradi hayo ina title inayosema Mbunge Mwakagenda anukuu vifungu vya Biblia. Yaani ukishasema vifungu vya Biblia, maana yake umeongelea taaluma yetu. Amen. Maana yake umeongelea ugali wangu. Amen. Maana yake umemwongelea mchungaji, askofu, umeongelea kanisa kwa lugha nyepesi, umeongelea kitabu chetu sisi na umezungumzia imani yetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kulinda imani inapokuwa imepotoshwa, na tuna wajibu wa kutoa heko mtu anapotumia kwa halali neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Timotheo maandiko yanasema tulitumie kwa halali neno la kweli la Mungu, ikiwa inamaanisha kuna uwezekano wa mtu kupotosha neno la Mungu kwa faida zake mwenyewe. Nitakupa mifano kwenye maandiko. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 kuna habari za shetani alivyokuwa akipotosha maandiko ili amkamate Yesu. Sawa sawa. Kwa kuwa imeandikwa atakuagizia malaika zake, jitupe tu. Jitupe tu. Sema jitupe tu. Sasa ndivyo mama anavyojaribu kufanya. Huyu mama anaitwa Sophia Mwakagenda. Nilipokagua data vizuri, nimekuta ni miongoni mwa wale wabunge 19 wenye mashaka. Sio wabunge ambao wana uhalali, hawana uhalali kivile, yani ni kwamba chama kimewakataa lakini wako wapi? Bungeni, na yeye yuko bungeni. Sasa huko upande sitaugusa kwa sababu wanajua wao Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba, labda wamesameheana, labda wameitana kwa siri, labda, lakini kwa haraka haraka ni kwamba tungekuwa tunafuata haki kama ambavyo ananukuu maandiko ambacho ni kitabu cha haki, alipaswa asiwe wapi? Bungeni, kwa sababu hafai kwa mjibu wa kanuni, wenye chama wamemkataa. Kwa hiyo sasa chama kimesema kimjui, chama kishaukataa, wewe sio mbunge, utakuwa mbunge unaelea wapi? Umekanyaga wapi? Yaani unaelewa sasa. Sasa kwa sababu upande sio wa bungeni, mimi sio mwanasiasa, sitagusia. Mimi nitasema eneo ambalo ametudhalilisha sisi watu wa Injili, sisi watu wa Biblia. Huo upande ukule bungeni, naamini tu hata Mungu mwenyewe anaweza akafanya miujiza yake. Kwamba abaki au asibaki bungeni, hiyo Mungu mbona ni rahisi tu. Mungu si Mungu wa haki. Yes. Anaweza akafanya mambo yake. Wala haina shida. Kwa hiyo mimi nirudi kwenye kulinda imani kwenye eneo la nini? Kwenye eneo la maandiko ambayo yamepotoshwa. Maandiko yananihimiza mimi kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu kuishindania imani ambayo amekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sawa sawa. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3 na kuendelea. Maandiko yanatuelekeza sisi tuilinde nini? Imani. Tuishindanie nini? Imani ni pamoja na maandiko matakatifu. Hakuna imani bila maandiko, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Na moja kati ya imani ya jumla ya Ukristo ni kwamba Biblia ni maneno ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo mtu yote akitumia maandiko amegusa imani ya Ukristo. Akitumia Biblia amegusa maandiko ya nini? Amegusa imani yetu. Sasa kuna usahihi au upotofu. Kama kuna usahihi tunasema asante, safi. Kama hakuna tunakosoa, tunarekebisha, ili kama alikosea kwa bahati mbaya ajirudi na muombe Mungu msamaha. Lakini kama alidhamiria kukosoa na kufedhehesha wenzake, ajione ya kwamba ajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Maandiko yanasema mtu yote akijiona kwamba anajua neno lolote, ajui neno lolote bado kama impasavyo kufanyaje? Kujua. Kwa hiyo kuna level ya kujua ambayo unapaswa kuwa unajua katika usahihi wake, na kuna kujua unavyotaka kujua wewe. Sasa mimi nitaangalia maandiko kwa uhalali, alafu nitajibu haya mambo. Mwingine angesema haya ungemwachia Askofu Gwajima ajibu. Siwezi kumwachia Askofu Gwajima kujibu kwa sababu huo ni mtego. Akijibu Askofu Gwajima itaonekana ameendelea kuongea wakati alikatazwa.
Kwa najibu mimi kwa sababu amegusa Biblia. Sema amen. Alafu sababu nyingine kwa nini najibu, ninajibu kwa sababu kwenye sekunde ya mimi nimeandika data, niko vizuri. Yaani Mungu anainua watu ambao wana akili nzuri. Kwenye sekunde ya 16 hadi ya 25 ya klipu hii, mama huyu anasikika anasema ninaomba Mheshimiwa Spika, ninaomba niwakumbushe waumini wa makanisa 42 ya Gwajima, ingawa sio hayo. Kwenye klipu hii amekwenda mbele akasema yako 142, maana yake amejikanyaga, aitwe atoe ufafanuzi kwenye kamati kama ni 42 au 142, na huenda yeye ndo anayepanda makanisa kama kweli bado yako hayo. Wewe unajuaje kwamba tunapanda mengine na mengine? Kwa hiyo maana yake ameendelea kupotosha. Nani kukuambia Ufufuo na Uzima na makanisa 142 tu au 42 kama alivyoanza mwanzoni? Kwa hiyo maana yake kuna upotofu wa taarifa hapa. Aitwe aeleze vizuri. Kwa sababu amedanganya bunge. Tumkimuuliza Gwajima idadi ya makanisa, nimemsikia mimi Gwajima mara nyingi anasema ana wachungaji wanaosimamia makanisa zaidi ya 700. Kwa hiyo sikuwa na wachungaji wanaosimamia makanisa zaidi ya 700 afu kana makanisa 42. Sasa itakuwa ni kituko cha karne. Kwa hiyo mama amepotosha bunge, aitwe bungeni na ajieleze vizuri na alete ushahidi kwamba yako makanisa 40 na ngapi na mbili. Hilo ni jambo la kwanza ambalo sio la muhimu, lakini amepotosha na katumia Biblia kupotosha. Kingine ni kwenye maneno yake haya, anasema Mheshimiwa Spika, ninaomba niwakumbushe waumini wa makanisa 42 ya Gwajima. Lakini hapo sasa ndo ameniweka na mimi ninayemjibu, lakini na waumini wote wa Tanzania. Nikasema asante kwa sababu umenipa nafasi ya kujibu. Angesema wa Gwajima tu sasa ningeanzia wapi? Labda ningejiunga na Gwajima kwanza. Sasa amesema waumini wote walioko wapi? Niwaambie waumini wa Tanzania Biblia inasema nini? Yaani maana yake atupe lecture. Safi, nikapenda sana hiyo. Sasa nikasikiliza alichosema nikagundua upotofu. Na mimi nauleta upotofu mbele za umma na ninaukosoa. Kwa hiyo ninamjibu kwa sababu alikuwa anaongea na waumini wa makanisa 42 ya Gwajima na waumini wote wa Tanzania kuhusu kile Biblia inachosema. Sasa aliposema waumini wa Tanzania, na mimi ninatosha humo kwenye hiyo sentence. Amen. Kwa hiyo hana pa kurukia wala pa kukwepea wala hata sema huyu kijana amefanyaje. Na mimi nimeingia humo. Kwa hiyo kama muumini wa Tanzania nimesikia nikagundua amekosea, lakini kubwa zaidi mimi sio muumini. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninachunga watu. Hebu amrike watu. Watu hawa ni wachache wanawakilisha makanisa mengi tu ambayo nayasimamia. Kwa hiyo sisi wote tumekosewa adabu. Tumulike huku tena. Na ukishaanza kugusa kanisa ujue wakati wako unahesabika. Kanisa huwa haliguswi na kila mtu. Yes, Yesu aliwahi kumwambia Bwana Sauli, akamwambia mimi ni Yesu unayefanyaje? Unayenihudhi. Kuna mwingine alinukuu maandiko sema alipotaja imani yake akasema mimi sio Mkristo. Nikasema huyo namuacha kwa sababu hajui alifanyalo, huyo simgusi. Yuko mmoja alisema najitoa mwanga kama Gwajima atanipasua madhabahuni au vyovyote pote mbali. Huyo sasa huyo simgusi kwa sababu alisema sio Mkristo. Sasa narudi kwa aliyetuasa sisi waumini wa Tanzania yote. Mbunge wa viti maalum ambaye haya akanukuu. Kwenye sekunde ya 26 hadi sekunde ya 52 alinukuu maneno yafuatayo. Marko 16:18a akasema imeandikwa, hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru. Na akaendelea akasema kwa maneno haya anapenda kumwambia Askofu Gwajima, hata nikichanja, hapo anajisemea yeye hapo kapersonalize, anasema hata nikichanja chanjo yenye sumu. Umeona? Utasikia hiyo clip labda miradi hayo haitoe. Ila akitoa nimesha download. Niko vizuri ili msije mkanigeuka. Nimesha download miradi asitoe. Kwa hiyo haitamsaidia, ninayo. Na nitashare iweko kwingi kwingi msije mkaninyang'anya simu. Mama huyu anasema tu kila vitu vya kufisha havitatudhuru. Kwa maneno hayo anapenda kumwambia Askofu Gwajima, hata nikichanja chanjo yenye sumu, yeye anajisemea, Sitaendelea hapo, nitakuja kwenye ufafanuzi. Alafu anasema na kwa waumini wa Askofu Gwajima, kwa waumini wa nani? Chochote kibaya kitakachoingia kwenye miili ya waumini wake hakina madhara. Katumia neno chochote kibaya kitakachoingia kwenye miili ya waumini wake hakina madhara, sawa sawa na Biblia inavyosema. Tunaanza kuyarekebisha mapotofu. Maandiko haya hayajitegemei, yalianza na Yesu alipotoa agizo kwa mitume ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mkiwa katika kazi hiyo, mtakapokuwa mnawahudumia watu wa Mungu, ikatokea kuna mtu ambaye si mwema akawatengea vitu vya kudhuru, kama sumu na vinginevyo, kwa sababu ya kuchukia imani na kazi mnayoifanya ya kueneza habari zangu, hakuna kitu kitakachofanyaje. Mimi nataka nimuulize tena, kwenye swala la chanjo tunaeneza imani ya nani? Ya WHO au ya Yesu? Kwa hiyo hapa hakuna Yesu anayetetewa, na andiko hili halipaswi kutumika kuwashawishi Wakristo wachanjwe. Kitu kingine ambako ni maswali yenye utata, amesema hata nikichanja chanjo yenye sumu. Swali linalokuja, umejuaje ya kwamba chanjo ina sumu? Umejuaje Mheshimiwa Mbunge Sophia Mwakagenda ya kwamba chanjo ina sumu? Na unataka tutumie imani ya Biblia kuingiza sumu kwa mujibu wa maneno yako mwenyewe, kwa mujibu wa maneno yako mwenyewe. Hata nikichanja chanjo yenye sumu, umejuaje ina sumu? Inabidi utusaidie, usaidie mamlaka. Umejuaje chanjo ina sumu? Hapo ukijaribu kusema labda sijui nilimsikia Gwajima na huyo, hayo utayajibu huko, lakini wakati tusaidie kwanza, umejuaje chanjo ina nini? Ina sumu. Alafu akaendelea akuishia kwake, akakihamishia hicho kipengele kwa washirika, akasema chochote kibaya kitakachoingia kwenye mili ya washirika wake, huyu Askofu Gwajima sasa akitakuwa na madhara kama Biblia inavyosema. Umejuaje kina madhara na mpaka unatuaminisha kwamba kitakuwa na madhara? Umejuaje kwanza kina madhara? Na ili ujenge imani ya Mungu kifanya kiwe kama risasi za maji maji za Kinjekitile Ngwale. Kwa sababu Kinjekitile Ngwale na wenzake walikuwa wanapigwa risasi, wanasema maji. Walikuwa wamechanjwa wale. Sema walikuwa wamechanjwa. Walikuwa wamechanjwa. Walikuwa wamechanjwa madawa ya kiee na risasi zilikuwa zinakuwa maji kwa mujibu wa maneno yao, lakini cha ajabu tunaambiwa walikufa na walipigwa. Sasa sielewi sasa, na huyo naye anatuambia kwamba zikiingia kwenye mili ya washirika wa Askofu Gwajima hakutakuwa na madhara. Cha kwanza, umejuaje kuna madhara? Yaani hapo ndo shida inapokuja. Alafu cha pili, wewe una uhakika gani washirika wote wa Gwajima wana uwezo wa kujenga imani dhidi ya madhara? Kwa nini tuwafanyie majaribio? Kwa sababu kwa mujibu wa maneno yako inaonyesha kuna madhara. Kwa nini turuhusu washirika kaka zetu dada zetu wa Ufufuo na Uzima wafuate imani yako kali, imani yako kali ya kufanya majaribio na sumu kwa mujibu wa maneno yako? Sisi hatuwezi, kwa sababu hata mimi mkwe wangu, mama mkwe anasali Ufufuo na Uzima, siwezi kubali. Mama mkwe anasali Ufufuo na Uzima, mama wa mke wangu. Kwa hiyo akisikia kauli yako akachanjwa, utakuwa umemtia matatani wakati hana imani kama ya kwako. Unaona sasa mimi nina interest zangu pale, nina mama mkwe anasali Ufufuo na Uzima pale. Mama Elieka Kiomo anasali pale. Mimi sasa siwezi kumfanyia majaribio mama mkwe, sina watoto watacheza na bibi gani tena? Lazima niseme mimi. Kwa hiyo mama hapo umeingia chaka hapo. Inaweza ikakukera ikakuumiza, lakini umetukera zaidi ya utakavyokereka. Huo ndio ukweli. Haya, akaendelea akanukuu tena andiko sekunde ya 56 hadi dakika sekunde ya 56. Okay, sekunde ya 56 akanukuu andiko tena Efeso 6:12. Tena kwa kuikosea, akuisema kama ilivyo. Alikosea, sio alikuwa na haraka na kimbizana na muda wa kuchangia mada. Kwa hiyo akaikosea. Akaisema isivyoeleweka, hata ukifungua utaiona alikosea. Kwa maana nyama sijui zimefanyaje.
Baada ya kusema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa akaongelea nyama, sijui zimefanyaje, sijui zimeiva, sijaelewa vizuri pale. Tafuta tu ucheze hapo, ucheke kama unahitaji kucheka ibadani. Lakini mambo ya ajabu. Akanukuu kwa haraka haraka, sijui nafikiri alikuwa anataka kwa sababu ana mengi ya kuongea, kwa hiyo akanukuu vibaya cha kwanza. Lakini jambo lingine ambalo alikuja nalo, ufafanuzi wake ndo akaribu zaidi. Sasa ufafanuzi wa andiko hilo, anapozungumzia falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, anaongelea mifumo ya rohoni inayocontrol mifumo ya mwilini. Hiyo ndo tafsiri sahihi. Kuna mifumo inaendesha nchi. Kuna mifumo inaendesha dunia. Kwa mfano, kuna mfumo unaotia watu hofu waogope corona, kana kwamba corona yani ndio ugonjwa wa kwanza duniani kuwa maana. Wakati kuna madude kama Ebola, mtu wa Mungu, dude unalipata asubuhi, jioni damu imeisha. Kila sehemu unatoka damu, eh? Alijawahi kupigiwa promo kama ya kaugonjwa ambako watu wanakaa nako hadi siku 30 kwenye mashine kabisa. Na yeyote atakayeona nimeudogosha COVID, maana yake huo ugonjwa una posho yake wewe. Ndio maana nataka tuukuze. Mimi siwezi kuukuza ugonjwa ambao unapona kwa tangawizi, kwa limao, kwa vitamini C, kwa matunda, kwa mazoezi na mwisho kabisa kwa maombi ndio baba lao. Kwisha. Kwisha. Ninayeongea hapa, nimeombea watu kwenye wimbi la kwanza la COVID ile tisha tisha lile. Nimeombea madaktari 6 walikuwa Mloganzila, watatu walikuwa ICU. Mimi niliombea kwa simu wakatoka. Amekufa mmoja kati ya 6, watano walitoka ICU. Waliacha ventilator. Tena sikuenda kuwagusa, ningewagusa je, wangetoka wote 6. Hiyo ni kwa simu. Kwenye wimbi la pili pia nimeombea watu watatu walioko kwenye mashine. Kwenye wimbi la pili sasa, kwa taarifa yako mheshimiwa mbunge na watazamaji, hata mama yangu aliumwa akawa na oxygen level 23, 23, oxygen level 23. Wakawa wanataka wamwekee oxygen, imeshaletwa mitungi miwili. Nikawaambia subiri, huyo ni mama yangu, sio mama yenu, ni wangu, subiri kwanza. Kama Bwana amefanya kwa watu wasionijua, vipi kuhusu wa kwangu kabisa? Nikaomba naye dakika 45, walipopima oxygen imeshoot kutoka 23 hadi 85. Wakasema kwa hali hii hakuna haja ya kufanyaje, ya kuweka, acha tumwache tu. Kesho mchana ameruhusiwa, amerudi nyumbani. Utaniambia nini kuhusu COVID? Mwingine anasema, nimesikia anasema wale wanaosema ni wale ambao COVID haijawagusa kabisa. Mimi imenigusa, ilihatarisha kuchukua mama yangu mzee mwenye miaka 67, kama sio 67, 67. Ana miaka 67 mamangu mzazi. Kwa hiyo ndo wale kundi, yale makundi ya kwanza ya kuchoma chanjo. Ningekuwa ni mwoga, ningetaka mamangu akae, ningemwambia nenda. Ninajua njia rahisi kuliko chanjo. Nimeijaribu, inafanya kazi, effective way, the Jesus way. Sema amen. Kuna njia na kuna njia. Kuna njia ndogo ndogo za majaribio na kuna njia ya uhakika inaitwa Yesu. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Jesus is the way out of COVID-19. Yesu ni njia. Nimeona ikifanya kazi kwa mama yangu mzazi. Utaniambia nini? Watu niliowaombea wakati wa COVID ni watu 43. Aliyekufa ni mmoja tu, nimewaambia kwenye wimbi la kwanza na la pili. Kama imetiki, utaniambiaje mimi nihubiri chanjo? Anayepaswa kuhubiri chanjo wala usimshangae, yeye hajawahi kuwaombea au aliwaombea wakafa. Kwa hiyo anaelewa. Ana haki ya kuhubiri anachokijua. Yesu alisema nendeni mkawaambie yale mnayoyaona. Viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, vipofu wanaona, na maskini wanahubiriwa habari njema. Sasa mimi nimeona watu 42 wamepona kati ya 43, utaniambia nini? Nianze kutangalia wakala wa chanjo mimi? Nitakuwa wakala wa kile nilichokiona, mambo yale tuliyoyaona, mambo yale tuliyosikia, mambo yale tuliyoyagusa kwa habari ya neno lile la uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kuna neno la uzima tulilolishika. Mimi siongei lecture ya neno. Mimi nafikiri naongea kwa kupigwa ng'ombe tulipona. Mimi naongelea neno linaloponya ambalo mimi nimeli-exercise. Kabasheketalabaya. Sema amen. Sasa ufafanuzi wa Efeso 6:12 sio kama alivyofanua yeye. Inawakilisha mifumo ya kishetani ambayo inatawala mifumo ya wanadamu mingine. Kwa mfano, tuwe mfano mdogo, kuna mijishetani ambayo haionekani kwa macho, iko nyuma ya abortion. Sema abortion. Utoaji mimba ni uuaji, na moja kati ya haki za wanadamu kutoa mimba ni mojawapo ni haki ya kuishi. Na mtoto akishatunga mimba akawa tayari ni kiumbe, akasema una mimba, maana yake una mtu. Ni swala la muda tu awe mwanadamu, sio? Kwa hiyo mtu yeyote anayesema yeyote atoe mimba atoe akitaka, huyo ni muuaji. Mbona ya kwake kuitoa? Kwa hiyo mifumo ya kishetani, falme na mamlaka inasema watu watoe mimba. Kwa mfano mkiona bungeni imeletwa hoja kama hiyo, ujue mkaipitisha, mjue sasa zile falme mlizokuwa mnaambiwa na Sophia Mwakagenda zimefika bungeni. Kwa mfano anasema tupitishe mimba, watu watoe tu. Watoe tu. Tugeuze sheria, watoe tu. Kwa mfano ikafika hapo, kwa mfano. Nasema tena kwa nini? Kwa mfano. Yaani ukiona hivyo tayari sasa ile falme na mamlaka ambaye alisema bila kujua maana yake ndio imefika bungeni hapo. Ukasikia bungeni kwa mfano, kuna msaada wa kujenga labda daraja fulani au wa kufanya tutaifadhili Wizara ya Elimu ya Tanzania kwa miaka 5, na katika hiyo tunaomba mpitishe ya kwamba mashoga watambulike kama wanadamu waliozaliwa hivyo. Yaani maana yake sio mwanaume aliyeamua kujichetua na sio mwanamke aliyeamua kujifanya dume. Sasa ni yani tuseme ni walizaliwa hivyo, walizaliwa hivyo. Ni wanazaliwa hivyo. Wakati tunajua kabisa kwenye uzazi kuna mwanaume na umezaa mtoto wa kiume au umezaa mtoto wa kike, na ndio ripoti zinavyotolewa hadi sasa. Ila zitakapo baada ya muda utasikia na amezaa shoga. Kale katoto kamezaliwa ni kashoga kabisa, kamezaliwa na kidole juu. Muda sio mrefu. Hiyo sasa ndio inaitwa falme na nini na mamlaka, wana control dunia yote ielekee kwenye ushenzi. Falme na mamlaka nini maana yake, Mama Sophia Mwakagenda? Ni kama kuona vile, yani wimbo unahusu harakati. Wanaongelea tozo mle ndani, labda wanei wa mitego. Hey, alafu cha ajabu unakuta sasa mdada anacheza na kichupi chake. Inahusianaje na tozo? Yaani sasa hizo ndo falme na mamlaka sasa. Hizo ndo falme na mamlaka. Falme na mamlaka maana zina influence jamii nzima. Ione uchafu kuwa ni usafi na uovu kuwa ni wema. Aha, ndo maana ya falme na mamlaka zinazozungumzwa ni nguvu zisizoonekana zinazoinfluence mambo yanayoonekana. Mfano, falme na mamlaka ni zile ambazo zinasema asiyechanjwa haachishwe kazi. Hiyo ni falme na mamlaka. Kwa sababu kikawaida watu hawa ambao ni manesi waliwahudumia wagonjwa wa COVID, tena ile original, na wakupata wakasurvive. Bila nini? Bila chanjo. Ukiwaambia wachanje kwanza ndio wabaki na kazi, hapo ndo tunaelewa sasa kwamba falme na mamlaka zimefanya kazi. Yaani watu na akili zao badala ya kufikiri waliponaponaje mawimbi yote mawili, hawakuchoma chanjo. Kinga ya mwili imeshazoea, hata kama waliambukizwa wakapona, mpaka mwili wao umeshajenga antibodies. Sema antibodies. Sija yasomi haya majamaa, antibodies. Yaani ukiugua COVID alafu ukapona, umeshachanjwa naturally. Umechanjwa na ugonjwa. Na kwa Tanzania tumeshachanjwa. Unaelewaje? Unajua ni kivipi? Kila Mtanzania ni kama ameshaambukizwa yani. Kwa hiyo mara ya mwisho si umejuzi tu hapa, baada juzi juzi ndio umeanza kunawa tena mikono. Umesahau wewe. Ulikuwa ushiki bomba wewe, ulikuwa ushiki bomba la gari wewe. Ulikuwa ushiki bomba la gari wewe, ulikuwa unanawa lini wewe? Si una miezi karibu mwaka mzima tangu aliposema tumeishinda corona, wote tukaacha kunawa. Wote tukaacha kunawa. Wote tukaacha mask. Viwanja vikaanza kujaa. Huo ni ushahidi ya kwamba tuliambukizana vya kutosha kiasi kwamba mpaka ugonjwa hauna shida na sisi. Sema haleluya kwa Tanzania. Sema Tanzania hoye. Sema Tanzania juu. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. COVID si Mungu Tanzania. COVID hana sauti Tanzania. Ah, we, COVID tumeshamshinda, yaishakuwa mafua ya kawaida. Kama wanaokufa, mbona hata malaria wanakufa, tujaanza kutoa data tu. Wanakufa tu wengi tena wa malaria. Tena uhakika kabisa hiyo. Wanaokufa wanazaa wengi. Wanaokufa na magonjwa mengine mengine mengi. Kila siku watu wanakufa. Sasa Kwa hiyo ndio huyu tuufanye kwamba ni maalum kwa sababu umetoka uzunguni au? Tanzania tumeshamalizana nao. Watu walishasema pale, Mheshimiwa Rais alisema, yule aliyechukuliwa na Mungu alisema COVID ikae kwa kutulia, ichague mawili, iondoke au ikae iwe raia mwema wa nchi. Na ninavyoona mimi COVID imeamua kuwa raia wa nchi, haina shida. Niendelee na mheshimiwa mbunge. Sekunde ya dakika ya kwanza, sekunde ya 36 akanukuu Ibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Akasema tutachanja, tutachoma hizo sindano na tutapatwa na chochote, kwa sababu tuna imani. Sasa mimi kama mchungaji ninarekebisha hayo maneno. Narekebisha aje? Moja, imani inatokana na vitu vikuu viwili tu. Jambo la kwanza, neno la Mungu. Neno la Mungu, Warumi 10:17. Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama huko kurukaruka kwako na kujikakamua kwako sio msingi wake, sio Yesu alikwambia, oh, wewe rukaruka tu kama maharage utaiva. Utaiva. Yaani hautanusurika, utaiva tu. Hapo hakukuwa na neno la Yesu. Yesu hajamuona Yesu anatuambia nendeni, nguvu zangu za kuponya kwa Roho Mtakatifu zimeisha, sasa nendeni alternative. Yesu hajasema namna hiyo, anasema yeye alichosema ni Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata. Hakuishia hapo, akasema na Yohana 14:12. Unajua alisemaje? Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi zote nizifanyazo yeye naye atazifanya, ikiwemo kuponya magonjwa yote, ikiwemo takataka inayoitwa COVID. Sema amen. Kwa hiyo Yesu hajabadilisha hiyo kauli, sijaona kote alikogeuza. Kwa hiyo kujaribu kuichukua Ibrania 11 alafu ujifichie hapo, tunatarajia tutakuwa sawa, tunatarajia tutaumwa, tunatarajia tutapata madhara. Wewe baki wewe na huo msimamo wako tukuone wewe peke yako. Tena saa nyingine unakuta hata yeye hajachanja, saa nyingine sijamuona, kwa sababu huwa akichanja wanasema hajasema. Kwa hiyo maana yake inaonekana anatupampu sisi, alafu yeye yuko nyuma nyuma, ili iweje? Aha. Imani ili iwe ina maana lazima chanzo chake kiwe ni neno la Mungu na sio maneno ya mbunge. Alafu imani ili iwe imani, kama sio neno basi ni shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Imani inakuja kwa neno ulilolisoma, ulilosikia likihubiriwa, likifundishwa. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya imani inakuja kwa kusikia matendo makuu aliyofanya Mungu. Mfano ni Samueli wa kwanza 17. Wakati Daudi anasema ninaomba ruhusa nikapigane na Goliath, walisema huwezi, wewe ni mtoto mdogo, kijana tu. Aliporotewa shuhuda zake, sema shuhuda. Mtumishi wako alimkabili dubu. Sio bado hiyo imewashangaza hiyo, mbona cha mtoto na nani tena na simba. Basi kama ni hivyo, nenda kwa amani, Bwana yuko na wewe. Tunaamini sasa umeiva. Unaona, imani yao ilipanda kwa sababu ya shuhuda. Na sio hapo tu, mwanamke aliyetokwa na damu, Marko 5:25 hadi 34. Naomba wewe utakayeangalia video isambaze kwa spidi, ndani ya siku mbili imefika maraki ya watu. Ndio. Marko 5:25 hadi 34. Na wewe uliyejipanga kuja kunitukana hapa kwa sababu umeshafanya maamuzi yako, utajijua. Sibadilishi. Marko 5:25 hadi 34 inasemaje? Na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, na akiwa ameshapoteza fedha zake nyingi kwa matabibu. Sema matabibu. Sema wataalamu. Matabibu, sema wataalamu. Hao watu wanao advocate sana kujaribu kuchukua maandiko kwamba watupeleke kwa wataalamu. Hapa wapaonage hapa. Hapa wapasemi kwamba kuna mmoja aliwashinda kwa miaka mingapi? 12. Alafu solution ikawa ni Yesu. Hii hawaionagi hii. Wanajaribu kusema Naruka naye alikuwa tabibu. Swala msingi hospitali gani na alimponya nani kwenye maandiko? Hayupo.
Ila sisi tunaona hapa matabibu walifanyaje? Walikwama wataalamu, kama ambavyo kwenye hii wanakiri wamekwama. Ndio maana sisi tunatokea na Yesu wetu sasa, ili tuweze kuwasaidia kile ambacho hawawezi, kwa maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Marko 1, Luka 1:37 na Marko 9:23. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Pale wataalamu wanaposema COVID ni janga la dunia, sisi tunasema ni chakula cha mashujaa. Haya ya ya ya. Hey! Alafu sasa ukijaribu kumkosoa mtu kama Gwajima unakosea, kwa sababu Gwajima aliandika hadi barua kwa waziri mkuu akiomba ruhusa ya kwenda kuwaombea wagonjwa wakati wa Magufuli. Angekuwa ni mwoga, huo sio msimamo wake tangia mwanzo, tungesema anatafuta kiki. Yule mzee alisema nimemwandikia barua waziri mkuu. Si mnakumbuka Watanzania wote mlisikia maneno? Nimemwomba niruhusu nikabandike mikono juu ya wagonjwa wa COVID, kwa sababu wanaweza kuja hospitalini wanapona. Nataka nikaendeleze na huko nikaongeze utaalamu. Hakupewa jibu. Kwa hiyo sasa huyu jamaa msije mkafikiri kwamba labda anataka kupanda kisiasa, anataka, ni mtu wa majira haya, ni mtu wa saa hii, ni wa muhimu mno. Na anachokisema ndio msimamo wake. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Labda tufute Ukristo kwenye nchi hii, ila kama utabaki, maana yake bado tunarudi pale pale Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. So unaona sasa? Na Yesu aliuliza swali, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Ataikuta. Si nipo? Si Gwajima yupo? Si na wewe upo? Korona ni Mungu katika nchi au ni takataka? Sasa je, ataikuta imani? Hata yule anayeruka kwa darasani, lakini ni takataka kweli. Kama machungwa yanaiweza, zinki lishe tu inaweza kufanya vita ya kutosha na ikaeleweka. Bwana wewe tusitishane. Hata wale wadogo wadogo bwana, usiwaongelee tozo, wanaongelea nini tena? Usiongelee vitu vya maana. Mpaka watu washakereka. Kwa hiyo imani ili iwe imani lazima itokane na neno au shuhuda za matendo makuu ya nani? Nje ya hapo hiyo sio imani, ni kichaa. Haya, tunaendelea. Kibiblia imani si imani mpaka imetoka katika neno au shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Sasa tuulizane sisi wa Kristo katika nchi hii, tumepewa neno lipi la Mungu la kusimama nalo kwenye korona? Wakati tukiwa na Rais Magufuli, wa Kristo tusiwe vigeugeu, sisi ni watu wa kweli. Naongea na maaskofu mnaotaka kugeuka. Naongea na maaskofu wetu mnaosema hata kama ni nane chanjweni. Kaa kwa kutulia mzee. Kwa sababu wewe wakati ule ulisema tukitubu tukamwamini Mungu tukasimama na Mungu tutavuka. Wewe huyo huyo leo hii wewe uliyekuwa chemichemi moja, kwa mujibu wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 10, hairuhusiwi chemichemi moja kutoa maji ya moto na ya baridi, maji ya chumvi na ya kawaida, hairuhusiwi. Hiyo sio sawa. Tena kwa askofu, yapaswa askofu awe ni mtu asiyekuwa na lawama. Ndio, ndio. Askofu, lazima wewe. Umeelewa vizuri? Tafuta kule kwenye Timotheo wa kwanza 3 utaona sifa za askofu. Ni mtu asiyekuwa na lawama. Mtu wa kauli zake. Sio leo ikipigwa kulia geuka. Wakati unajua unapaswa kwenda kushoto, geukia kushoto hapo kama vipi liwalo na liwe. Huyo ndo askofu. Mungu ambariki Askofu Gwajima. Kwa hiyo huyo ni askofu kwa sababu alichokisema wakati ule ndo alichokisema sasa hivi na ndicho atakachokisema hata milele. Na ameshasema yeye nimempenda, akasema yuko tayari kwa lolote isipokuwa kufa, na hafi. Na hafi. Narudia, na hafi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Upanga wote ulioelekezwa kwake uzame kwenye matumbo aliyotengeneza. Wageukane wafichuane kwa damu ya Yesu. Hafi mtu. Kwa hiyo neno lipi tumepewa kusimamia kama Wakristo? Wakati wote wa Kristo tulikuwa na, wakati wa matatizo kulikuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza la Wakristo, nakumbuka vizuri, wakati korona imekuja, lilikuwa ni la Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu. Na rais wetu pia alisimama na hiyo, mnakumbuka? Na akatusomea na akatuhimiza kuomba siku 3. Na Kuna waliomuunga kwenye maombi ya toba na nini, na kuna sisi ambao tulikuwa tunajua hii ni biashara ya watu tangu mapema. Hatukuomba hayo maombi kwa sababu nchi haijatenda dhambi. Tulikuwa tunajua ni makafiri wachache wenye hera na wenye uwezo wanataka kuifanya dunia kuwa kichaka chao cha kufanya wanavyojisikia. Kwa hiyo sisi wengine tulimpinga shetani na akakimbia nchi hii. Kwa hiyo maombi yote alifanya kazi, waliotubu iliwasaidia kujenga uhusiano wao na Mungu. Sio vibaya. Na sisi wengine, sema sisi wengine. Tukamkimbiza corona mpaka anapojua mwenyewe. Mpingeni shetani. Naye shetani anaweza akakimbia sehemu za corona. Kai. Kwa hiyo tulikuwa na imani mbili. Kuna wanaojua kwamba sio Mungu ni shetani yuko nyuma ya tulipinga. Wanaosema tumemtenda Mungu dhambi walitubu. Kwa hiyo imani yetu imejengwa kwenye vitu viwili: kutubu ili Mungu atusaidie, au kuchukua mamlaka yetu dhidi ya shetani. Kwa hiyo sasa hiyo ndio imani yetu tulionayo kama kanisa la Tanzania kuhusu corona. Hili lingine ambalo limeongezeka kwamba chanjo hata kama 8 ni la watu binafsi. Na wamegeuka baada ya kuangalia upepo unavyokwenda na vitu vingi ambavyo wanajua wao na Mungu siku ya mwisho watatoa hesabu. Sasa kwa upande wangu mimi na Wakristo wengine tuliobaki tunasema achanjwi mtu hapa. Sisi ambao tunasema hivyo tumezingatia kwamba imani ya kweli inajengwa na neno la Mungu. Sisi tumeamua kumwamini Yesu na neno lake ya kwamba hata tuacha wala hatatupungukia kamwe. Hata sinzia wala hata lala, yeye atulindaye. Hataacha hata mguu wetu usogezwe. Atatuagizia malaika zake, atachukua katika mikono yao tujikwae hata mguu katika jiwe. Yaani sisi tumeamua kumwamini Yesu na neno lake ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Malaika wa Bwana hufanya vituo kuwazunguka na kuwazingira wale wamchao. Tumeamua kukaa katika hayo na kudumu katika hayo. Tumeamua kukaa kwenye Zekaria 2:5 na 8. Hawagusai ninyi, haigusa mboni ya jicho langu. Tumeamua kubaki kwenye mimi nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka na huo utukufu ndani yenu. Tumebaki na Zaburi ya 121, kama vile milima inavyoizingira Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wamchao sasa na hata milele. Sema amen. Sisi tumeamua kubaki na neno, kwa hiyo imani yetu imejengwa hapo, lakini bi yake imani yetu imejengwa na ushuhuda unaoonekana wa Mungu alivyovusha Tanzania kwenye corona part 1 na part 2. Kwa sababu imani lazima ijengwe na neno au shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Tunakumbuka bwana nabii wa uongo Bill Gates na mke wake walitabiri ya kwamba Afrika tutakuwa tunaokota mizoga kama tunaokota kumbikumbi na senene wa kule Bukoba. Yaani watakuwa wengi kiasi. Sasa badala yake ndo tunaona India kidogo ndo waliokota okota, sio sisi. Sio sisi, na halitatokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na haitakuja kuwa katika jina la Yesu. Haitakuja kusimama katika jina la Yesu. Hatutaokota, tutaokota wanaotaka, waliojiandaa tutawaokota. Sisi hatupo miongoni mwao wasitao na wenye mashaka, bali tuko miongoni mwao walio na imani ya kuweza kuziokoa roho zetu. Waebrania 10:38-39. Sisi kama taifa tuna ushuhuda. Ushuhuda huu ndio umetufanya sisi tuwe na kiburi. Mtamuonea bure Gwajima, mtaonea bure wanaokataa, ila ukweli kiburi hiki tumejengewa na JPM. Tumejengewa kwa nini? Tulimuona wimbi la kwanza aliitisha maombi ya katiki. Wote si mlikuwepo? Wataalamu mbona mkisema hakuna hakuna hakuna? Mbona mkataa mkasema vifo vimezidi mpaka nimeshazika mama yangu na shangazi na mjomba na kaka na nani na nani. Sasa ndio nasikia eti watu wanasema yani vifo vimezidi, watu wengi sana. Wakati ule kama haikuwa kama sasa hivi, maana yake Mungu alijitokeza Tanzania na hatuwezi kuacha kinachofanya kazi tuende kwenye cha majaribio. Amen. Wewe utakuwa mpumbavu. Yaani una kopo lisilovuja alafu uchukue ambali na matobo mawili chini kwamba kuna uwezekano ukafika nayo au usifike nayo. Wewe unakuwa na akili mbovu. Tumeamua kubaki na Mungu. Na haya ndio mawazo, ndio akili ya Watanzania. Hasa walioko kanisani. Sema kanisa. Kanisa. Sema Wakristo. Sema watu wa Biblia. Haya ndio mawazo yetu. Tumemuona Mungu janga la kwanza likalala chali, likalala yo. Likaja la pili na kielele chake, nalo likalala yo. Sema amen. Ili la tatu ndo kabisa wala halihangaishi. Jana juzi wananchi walijaa uwanjani kuonyesha kwamba halina nguvu. Wananchi, na ukihesabu wa barakoa walikuwa wanahesabika, labda wale viongozi, ila wale raia wema unaona, Shabani Juma na mpira. Hakuna cha goli, wanagonga. We, tusubirie wote wafe wale ili tujue ambavyo hali ni mbaya. Takudhalilisha nchi yetu sisi. Tulishashinda, dunia nzima inafahamu tulishashinda. Haturudi ambako tulitoka sisi. Na haturudishi mtu, akitaka kuturudisha atarudi yeye. Haturudi Misri sisi. Tumeshafika Kanaani. We are going further. Sisi tunawaza kuhusu nchi yetu kwenda kwenye uchumi mkubwa kutoka katikati. Hatuwazi corona sisi. Haya sasa. Tuna ushuhuda, hizo shuhuda mbili ni babu kubwa jamani. Kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu. Wakati hata kuona barakoa, mtu alikuwa akionekana barakoa watu wote wanashangaa, nani huyu tena? Mzungu au ni mgeni? Si mnafahamu? Hata kwenye madaladala kwenyewe wanahesabika ni wachache, unaweza kukuta daladala ya watu 50 ni wawili. Naye akiona hakuna naye anaitoa. Weka mfuko. Kwa nini tulazimishane kuwa na matatizo wakati hatuna? Juzi nimeona kwenye zile ziara za juzi za wiki hii, watu wamejazana. Tunafanya hatufanyi. Wengi hawana. Naambia nini watu? Vitu viko wazi vimerekodiwa. Tulishatoka kwa shuhuda hizo mbili kubwa ambazo zimetikisa nchi. Utatuambia turudi tena ambako tulishatoka? Ili iweje? Kwa faida ya nani halafu? Kwa shuhuda hizo mbili tumejihakikishia hatutakufa. Lakini cha pili, katika shuhuda hizo hatukufa. Ya season 1, season 2, hii season 3, hata zile season 100 hatufi. Yaani kirusi kibadilike kiwe mu, kuna kirusi mu kimeshapatikana. Ya kule Cambodia sijui wapi kule. Kule South America kule. Mu. Sema mu. Vitapatikana mwa. Vibadilishe majina vinatukuta, tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Vibadilishe tu rangi, sura, nguo. Tuko vizuri. Hatufi navyo. Hatukufa raundi ya kwanza, hatufi ya pili, na hii ya tatu yenyewe ilishajiishia, sema tunalazimisha iendelee kuwepo. Leta raundi nyingine. Tuko vizuri. Leta, waiter leta, waiter leta. Lakini katikati yale majanga uchumi ulipanda, tuliona. Na mtu akijaribu kukataa ni miradi iliyofanyika. Kulikuwa na mgomo mkubwa kutoka nje, hela zingira, lakini vitu vilifanyaje? Kwa hiyo ukisema uchumi haukupanda, wewe una lako jambo. Ni sawa na msomi mmoja aliyesema ni mpumbavu pekee anaweza akanunua ndege kwa kesh. Mtu mmoja maarufu anasifiwa kwamba ni mwadilifu. Namfahamu yule mjamaa. Ni mpumbavu tu anaweza akanunua ndege kwa kesh. Alafu juzi nimesikia tumesha tanguliza malipo ya awali kununua 5. Tumeamua kuwa wapumbavu kama Magufuli. Haleluya. Napenda aina hii ya upumbavu. Tuendelee na aina hii ya upumbavu, tutafika. Unataka uwe tegemezi wa ndege za kodi. Mtu akipandisha bei, una cha kwako, cha kwako ni chako. Nguo ya kuazima istiri matako. Ni mithali. Ni mithali ya Kiswahili darasani. Tafadhali sio tusi. Ndege zetu ni zetu, haleluya. Tunaongeza maana yake zikija zile 5 hadi 2023 tutakuwa na ndege 16. Haya. Mnaonaje? Ingekuwa ni ndege za kuazima 16. Alafu wenye nazo wanasema sasa tuna double bei. Unachukua hela za budget naanza kudouble bei ili muweze kubaki na ndege. Shirika lisife. Umeelewa sasa? Tuwe tunaongea ukweli, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kazi zilifanyika. Kwa hiyo tunaona kabisa hatukufa, uchumi ulipanda, vitu vya kufanyika vinavyoshikika tunaviona. Ha? Au mkipita pale Ubungo hamuoni karaa kale, eh? Pale juu natokea zako pale Riverside au pale ukipita hakuna tena cha kusubiria mgongane pale kwenye mataa. Sema kazi imefanyika. Ndiyo. Haya. Lakini kingine kikubwa zaidi, heshima ya Mungu iliongezeka kwa taifa. Kwenye hizo njia ambazo zinatukanwa sasa hivi. Hiyo njia ya maombi, kila mtu hata mpagani aliheshimu Mungu. Safari hii Mtakufa nyinyi, subirini, jifanyeni vichwa ngumu. He, huyo Mungu yuko wapi? Nyie ndo mna Mungu sana. Tunaye sana ndiyo. Heri taifa lile ambalo Bwana ni Mungu wake. Situambie lolote, tunajua. Ndio maana Mungu alikuwa anajitambulisha, mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Maana kumbe taifa linaweza likawa na Mungu. Maadamu mkuu wa nchi kamtangaza kuwa Mungu ni kimbilio lake. Si tuliona? Kwani wote si tupo? Wangapi mmezika mama zenu na baba zenu kwenye ile wimbi 1 na wimbi 2? Nani? Kama alifariki wa kwako ni kwa sababu pia mlikuwa mmekataa. Sasa ukikataa ukaa kwenye neti unaumwa na mbu nje. Kwa hiyo hao waliogongwa ni wachache. Unaweza kukuta ndo wale waliokuwa wanasema tujifungie ndani, twende lockdown, unaweza kukuta ndo waliofiwa. Na wengine wamefiwa hata kwenye awamu hii. Watu jifungie ndani. Kaka yangu amedanja. Nilimsikia huyo mmoja ambaye alikuwa anasema mimi naona tulazimisha chanjo iwe lazima. Kaka yake akarara mbele. Hata mchezo na Mungu ni shangazi yako. Uingilie hiari. Hadi kwenda mbinguni kwenyewe ni hiari. Watu wanakwenda motoni kwa hiari, watu wanakwenda mbinguni kwa hiari. Chanjo hii ambayo ni ndio tulazimishe. Una akili? Haya, niache niendelee kumpa dawa mama wa watu. Sasa kwenye dakika ya pili sekunde ya 8 hadi dakika ya pili sekunde ya 34 akakoti waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako mangapi? Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Alafu akaendelea kuweka siasa juu ya neno la Mungu. Sasa nikaja mimi mjumbe kurekebisha uongo. Cha kwanza, waraka huu si wa kila mtu, ni wa waamini wa Yesu tu. Maana hapa yeye alitumia akasema, kwa hiyo kwa andiko hili wananchi watakuwa salama. Sio wananchi, hili sio andiko la wananchi. Waraka wa Yohana haukuandikwa kwa kila mtu, uliandikwa kwa ajili ya wanaoamini Yesu. Watoto wadogo nimewaandikia haya ili mpate kujua kwamba mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Watoto wadogo nimewaandikia, watu wa ufalme, sio kila raia. Nataka nithibitishe kwamba waraka wa Yohana haukuandikwa kwa ajili ya jumuiya ya madola. Uliandikwa kwa ajili ya warokore, watu walioamua kumpa Yesu maisha yao tu, ili mama asije akaendelea kuwadanganya watu kwamba nikikamata akaandikwa hata kama sijaokoka nitapona. Unakufa. Aka kana tiketi zao, aka kana vigezo aka. Mpenzi, mfanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya, nikawarokore tu. Haya, naanza. Unamsikia kule ukianza mstari wa kwanza kabisa wa kitabu cha Yohana anaeleza kwamba mambo yale tuliyosikia, neno lile tulilosikia, na neno lile ambalo tulisikia kutoka kwa watu, tukakaa nalo, tukaligusa, tukalishika. Neno lile tunalohubiria kwa habari, ndio hili tunalowaambia kwa habari ya neno la uzima ambalo anamzungumzia nani? Yesu. Alafu anaanza kuelezea kuhusu Yesu kwa ujumla na namna ya kuishi kama watu wa Yesu. Anaeleza kuishi kwa upendo, ambaye hakupenda kumuona Mungu na nini. Huwezi ukamwambia mtu mtenda dhambi ishu ya upendo ule wa agape. Hii sio waraka wa pagani. Huu ni waraka wa warokore. Yaani ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili, wa tatu, unasoma habari za warokore tu. Asiye mrokore haruhusiwi kwa sababu hataelewa. Anavamia kitu ambacho sio chake. Mtu ambaye hajaokoka na kumpa Yesu maisha yake, zile ni sheria ngumu kwake. Sema amen. Sasa tuende kwenye nini hapo? Kwenye baadhi ya maandiko yanayo prove kwamba ili andiko ni kwa ajili ya wale waliomwamini Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Watoto wadogo nimewaandikia ya kwamba msitende dhambi. Hauwezi ukamwambia mtenda dhambi asitende dhambi. Dhambi na yeye ni kama mafua na pua. Yaani lazima atende. Sawa na miguu na ardhi. Mtenda dhambi mwambie watoto wadogo nimeandikia msitende dhambi. Hiyo sio waraka kwa ajili ya watenda dhambi, ni waraka kwa ajili ya walionunuliwa kwa damu, waliovikwa nguvu ya kushinda dhambi. Alafu anasema lakini ikitokea ya kwamba mtu ametenda dhambi, asiache wokovu, asijikatie tamaa, arudi kwenye miguu ya Bwana Yesu, kwa sababu tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni nani? Ni Kristo Yesu mwenye haki. Kwa hiyo hapo wanaoandikiwa ni watu gani? Watoto wadogo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mmewashinda, mmemshinda shetani, na neno la Mungu linakaa kwa wingi. Una mpagani gani neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yake? Enyi wa baba, Nimeandikia kina baba, nimeandikia kina mama. Wanaandikiwa watu walioko kanisani aisee. Hii sio waraka wa kupotoshwa bungeni. Yaani hadi hapo nafikiri umeelewa kwa upana. Kwa hiyo hayo mambo ya kunukuu waraka wakati haujui unawalenga akina nani, huo upotoshaji haufai. Huo ni ushahidi ya kwamba kanisani kwako mchungaji sijui hafanyi kazi vizuri au wewe uhudhurii ibada. Kuna mawili hapo. Weza mchungaji afanye kazi vizuri au wewe uhudhurii ibada, uko busy unahudhuria vikao ili upate hela za bunge, lakini kanisani mahudhurio yako ni hafifu, au unahudhuria huku ukiwa una akili haipo. Kwa hiyo hujawahi kujua. Kwa hiyo usivamie kazi za watu, usinukuu visivyokuhusu. Siku ukiwa mchungaji karibu uongelee haya. Waraka huu si wa kila mtu, ni waamini wa Yesu tu. Lakini kingine, andiko hili ni kwa wale ambao hali zao za kiroho ni nzuri, ndio watakaostawi kiafya. Liko wazi kabisa, waraka wa 3 wa Yohana 1:2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Watu ambao hawajafanikiwa kiroho hawawezi kuwa na afya na mafanikio kwenye maeneo mengine. Hii baraka inayotamkwa hapa inamhusu mtu ambaye hali yake ya kiroho imefanyaje? Imefanikiwa. Na kufanikiwa kiroho ni kuwa na Yesu, ni kuwa mwanafamilia wa familia ya Mungu kwa kukubali kazi ya msalaba na kuyatoa maisha yako jumla kwa Yesu. Kwa hiyo nje hapo ukijaribu kutumia ile andiko eti wananchi watakuwa salama kwa sababu imeandikwa mpenzi, na we haitafanya kazi na watakushangaa imedunda, alafu utawaeleza vizuri. Nabii msoma Biblia imekuwaje? Haya, tunaendelea. Andiko hili alihitaji mtu achanjwe ili awe na afya, bali afanikiwe rohoni, alafu afya itaitika yenyewe automatically. Ndivyo anavyosema, na kuwa na afya yako kama vile roho yako. Labda kama mtanihakikishia kwamba kuna uchunguzi umefanyika kwamba ukichanjwa unapanda kiroho. Kama kuchanjwa kunapandisha kiroho cha mtu, ni uhakika na afya yetu tutakuwa nayo. Ila kigezo cha waraka wa 3 wa Yohana 1:2 inasema ufanikiwe na uwe na afya yako kama vile roho yako. Kwa hiyo afya yako ni direct proportional. Tajua tulikwenda kusoma physics. Direct proportional na mafanikio yako ya nini? Ya kiroho. Haujafanikiwa kiroho, sahau afya. Kwa hiyo haijasema chanjweni nanyi mtakuwa na afya. Inasema kiroho chako kinavyoitika vizuri, attendance yako mbele za Mungu kwenye maombi inapokuwa nzuri, attendance yako katika neno inapokaa vizuri, mifungo, unapoanza kuishi neno la Mungu kwa uadilifu na sio kuweka siasa mahali ambako hapana siasa, mahali pa ukweli sema hata kama utafukuzwa wanachama. Yaani hapo sasa ndo afya yako inaimarika kuliko wakati mwingine wowote. Sema amen. Alafu kingine, ili ni tamko la kiongozi wa kiroho kwa mwamini aliye vizuri kiroho. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Kuna mtu alikuwa anamtamkia mwenzake, na anayetamkiwa anaambiwa matamko haya yatafanya kazi endapo hali yako ya kiroho itakuwa vizuri. Umeelewa sasa? Kwa hiyo kujaribu kulitumia alivyolitumia huyu mbunge ni udhalilishaji wa maandiko. Ningetumia yale maneno ya Kiswahili magumu yale, raping. Aya, kingine ambacho nakirekebisha kwenye hii clip kwa mheshimiwa mbunge. Dakika ya pili sekunde ya 37 hadi 52 ametoa mfano wa Kibwetere. Kasema mfano wa Kibwetere wa Uganda ambaye alifungia washirika wake kanisani mwaka 2000 Machi 17 akawachoma moto. Akasema tunapaswa Watanzania tu waumini tuwe makini, yani akiwa anamaanisha ya kwamba kwa lugha nyepesi ambayo iko wazi, kwa sababu kuna anayezungumzwa na ni kiongozi wa kiroho na wanaozungumza ni anamuongelea mtu ambaye anachokisema kina uzito kiasi kwamba kimefanya chanjo zidode. Sasa kwa uzito ule akasema sasa sio tunafuata fuata. Yani kwa hiyo hili ni angalizo kwamba ndugu Gwajima anaweza akawa Kibwetere. Tusiamini sana watu wachungaji kwa sababu kuna kina Kibwetere. Yani ndio romantic anayojaribu kupresent hapa kwa kutoa mfano huu. Ili ni tusi. Mimi na maswali ya kumuuliza. Wewe umemkoti Kibwetere na ukataja siku aliyochoma watu. Swali la kwanza, unaijua imani, misingi ya imani ya Kibwetere?
Naomba ukijibu au ukijitokeza wakati mwingine, taja misingi 10 ya imani ya Kibwetere. Kama una nyamaza kimya, nenda Sunday school ya watoto. Aya, swali la pili, misingi ipi ya kiimani ya Kipentekoste ambayo Ufufuo na Uzima ya Askofu Gwajima wanaisimamia inayofanana na Kibwetere? Tufananishie. Tusaidie, chukua Kibwetere weka huku, weka na Askofu Gwajima, alafu elezea. Kwa kuamini kwamba Yesu alikuja katika mwili anafanana na Kibwetere. Kwa kuamini Yesu alifufuka anafanana na Kibwetere. Kwa kuamini kwamba Yesu ana nguvu ya kuponya magonjwa yote na kila kitu anafanana na nani? Kwa kuamini kwamba Yesu atarudi tena siku ya kuwanyakua watu na kuwafufua walio hai na waliokufa waliomwamini, lakini pia atarudi kuhukumu, basi anafanana na Kibwetere. Tutafutie mheshimiwa mbunge, alafu ufanye inaitwa compare and contrast. Aha. Saa nyingine naogopa hata kuonesha kwamba ninajua, kwa sababu anasema kanajiinua. Ndio, Bwana ameniinua, nitakaje chini? Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Huwezi ukawavua watu nguo ambao wana akili alafu tukakuacha. Lazima tukurekebishe vizuri kwa upendo kabisa. Kwa hiyo ukiangalia misingi, sisi hadi CPCT wanatambua Askofu Gwajima ni mshirika wa CPCT. Ni memba kwa sababu anachokiamini kuhusu Yesu na kazi yake ya msalaba, Roho Mtakatifu na nguvu zake, karama zake, vipawa vyake, kuwaleta watu kwa Yesu, evangelism, huduma zote tano. Wewe kama nani unakuja kuhoji imani yetu? Sisi tumemwamini ni askofu wetu. Ni memba wa imani ya Upentekoste. Wewe unakuja unasema Kibwetere, Kibwetere, Kibwetere. Hujui hiyo kashfa ni kubwa sana. Ili ni tusi na ni kashfa kwa askofu na Upentekoste. Ni kutufananisha na Kibwetere ni tusi. Na hatukubali. Hatuombe msamaha mbele ya spika. Ni tusi. Sisi wao wanajaribu kutuambia kwamba sisi wote tunaoamini Yesu anaponya wagonjwa sasa hivi sisi ni akina Kibwetere. Sisi tunaoamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha mashoga ni akina Kibwetere. Ili iweje sasa? Si matusi ya rejareja. Na wewe ambaye uamini hayo yote tukuiteje? Aliyebweteka au? Sasa baada ya kusema yote haya, Watanzania si mnalijua jambo letu? Sisi na Mungu mpaka mwisho. Sisi na Mungu mpaka Mungu atakaposema nimeshindwa, tutakwenda kutafuta msaada Misri. Misri. Mwingine atasema nataka kuwa watu. Asituonesheni mafanikio yenu. Na sitaonesha mifano miwili ya JPM. Ndiyo, hoja ushindwa na hoja, ushahidi ushindwa na ushahidi. Hadi raha. Kwa sababu wakati ule tulikuwa tunaona watu hawashuti kupanda kufika 1000 walioambukizwa. Sasa hivi tunaweza tukakuta watu washafika hata 10,000 wanaoonekana waliambukizwa ndani ya muda mchache. Halafu cha kushangaza bado tunakusanyika wengi ili labda kiongozi ahutubie. Unajua inafurahisha. Yesu ni Bwana, haleluya. Sasa haya nimeyasema kwa ajili ya kutetea neno la Mungu. Ole wa mtu, narudia tena, ainuke huko alikoinuka. Hicho kilio talia cha mwisho. Mimi sio mwenzako. Kuna watu wanasema nimeaga, mimi sijaaga, mimi nipo. Yeye aliyetoka juu yuko juu ya yote. Yohana 3:31. Na maadamu umerekebisha upande wa imani yetu, ninaomba nisimuone mtu anaingilia mambo ya watu wa familia moja. Ndiyo ndugu zangu wapendwa, yahache haya mambo, yahache ni mambo ya Wakristo haya, waache wanyukane. Haleluya. Yesu apewe sifa. Geuka upande huu, sema Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Tusimame tupige hiyo kelele kubwa, Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Aya, maliza hiyo clip.